Habari za asubuhi watazamaji wetu wa ITV pote pale mlipo, karibuni katika habari za saa. Mimi ni Juma Kapalatu. Wafanya biashara ndogo ndogo maarufu kama machinga eneo la mpakani Mwenge wameomba kupewa eneo la kufanyia biashara zao baada ya kutakiwa kuondoka katika eneo hilo kuanzia leo.
Mtazamaji wa ITV, ni baadhi ya wafanyabiashara walioko eneo la mpakani Mwenge ambao wametakiwa kuondoka katika eneo hili. Je, wanazungumziaje hii hatua ya kuwaondoa katika eneo hili?
Na hatujapewa maelekezo yoyote. Ukiangalia wenzetu wa Mwenge kule wamepewa maelekezo, walivyovunjiwa, walivyoambiwa watoke kule kupisha ujenzi wa barabara, mradi wa barabara, walipewa eneo la Coca-Cola kule. Lakini sisi hatujapewa eneo. Na ukiangalia sisi ni wajasiriamali wadogo na tunafanya biashara hapa, watu wengine tumekopa.
Lakini hili tatizo lote limetokea kwa sababu juzi kati pale Mwenge palitokea kidogo ambush kati ya maaskari na wafanya biashara wadogo wadogo. Lakini wafanya biashara wadogo wadogo kwa upande mwingine wale tunaweza tusema walifanya vitu vya kijinga, kwa sababu eneo la kufanya biashara walishapewa tayari. Sasa wanataka kulazimisha kurudi tena barabarani kwa nguvu, kiasi kwamba ambao serikali ilikasirika. Sasa wakachukua wakajumlisha sasa watu wa Mwenge na wa huko wakawafanya wote wamoja, wakati kumbe watu ni tofauti kabisa. Kwa sababu hata Mheshimiwa Rais amesema jamani, mkiwaondoa hawa watafutieni basi sehemu mbadala sasa, kuliko ukiwaondoa watu wana familia zao, wana maisha yao, wanaishi, wana watoto, wanasomesha na kadhalika. Ni jambo kidogo gumu ukiliangalia haraka haraka ni jepesi, lakini ni gumu kwa familia. Kwa hiyo linagusa sehemu nyingi kwenye hizi familia.
Wakazi wanaoishi pembezoni mwa barabara ya Tibaijuka kata ya Mwananyamala wamesema barabara hiyo ambayo inaendelea kujengwa hivi sasa imekuwa hatarishi kutokana na vyombo vya moto kupita kwa kasi na kusababisha hofu kwa watoto wanaokatisha katika barabara hiyo.
Kweli kuna ambao wanaendesha rafu sana na kuna ambao wanaendesha kistaarabu kawaida. Ndio. Ila kwa wale ambao wanaendesha sasa rafu sasa inakuwa sio vizuri. Wanahatarisha maisha kweli ya wengi, ya watu, hata ya mnyama. Unajua kwa speed hata ukutana na mnyama barabarani huwezi ukamuokoa, lazima afe tu.
Kwa ni kweli mnaendesha, baadhi yenu mnaendesha kwa kasi.
Kweli ndio, lakini baadhi, sio wote.
Hii ni kweli. Sasa hiyo ya magari na bodaboda imekuwa kwetu ni changamoto kubwa sana, hasa kwa watoto, kwa sababu hapo wanapita fujo sana, hususan bodaboda na magari imekuwa ni shida sana, sababu wanapita kwa fujo. Sasa unakuta watoto wanakatiza humu, na kama maduka yenyewe ndio unavyoona yako ng'ambo, mtoto anaweza akatokeza kule anakatiza huku, inakuwa ni shida sana.
Na baadhi ya vijana wanaokota chupa za plastiki wamesema kipindi cha msimu wa mvua huwa anapata nafasi ya kukusanya chupa kwa urahisi katika maeneo ya mito mbalimbali inayomwaga maji baharini kutokana na chupa hizo zinazotupwa kuja kwa wingi na kutembea kwa urahisi.
Ah, kuogopa naogopa sasa kutokana na shida sasa hela yenyewe hamna. Kutokana na shida ndio maana inabidi niokote tu hivyo hivyo. Kuogopa lakini naogopa.
Unajua kuogelea wewe?
Eh, najua.
Kwa hiyo hata maji yakija mengi utaweza kujiokoa kweli?
Naweza nikajiokoa.
Ni hatari kweli mamangu, lakini nisipojitahidi hivyo wa kunisaidia hakuna. Lazima mwenyewe niweze kujitahidi na kutafuta angalau na mimi niweze kupata hata riziki yangu ndogo ndogo ya kuweza kujikizi mwenyewe mahitaji yangu.
Inakuwa ni hatari kwao, kwa sababu maji yanaweza yakawa mengi wakaondoka na maji. Kwa hiyo ni hatari kwa maisha yao. Kwa hiyo mimi nasema afadhali makopo okota hata sehemu zile zisizokuwa na maji yasiokuwa mengi, kwa hiyo maisha yao yatakuwa afadhali kwao.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Kipindi cha Kumekucha Kishindo na Maulid Kambaya kinafuata muda mfupi ujao.